Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeshia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya mtafutano mrefu sana hatimaye Tiga anafanikiwa tena kuwatoroka wauaji wakiongozwa na Martin Lundi, na inaonyesha wazi kabisa kwamba wauaji walikuwa wanamsaka na hata jeshi la polisi pia lilikuwa linamsaka. Na sasa alikuwa amefanikiwa kukimbilia huko Kigamboni nje ya jiji la Dar es Salaam. Amelipia chumba cha kulala ambako atalala hapo kwa siku tatu kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Hatima yake Tiga Mumba itakuwa vipi? Karibu sana tuzidi kusonga mbele na simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18. Katika sehemu hii ni sehemu ya sita. Jambazi la uawa na pingu mkononi. Hicho kilikuwa ni kichwa cha habari ambacho kilikuwa kimechukua uzito wa juu kabisa katika moja ya magazeti ya kila siku yanayotoka jioni. Moyo wangu kusema kweli kabisa uliniripuka na kuanza kunienda mbio, na huku nikishuhudia lile gazeti likiwa linatetemeka kwenye mikono yangu, wakati nikiwa naendelea tu kukodolea kwa kutoamini kabisa kile kichwa cha habari. Ilikuwa ni kama saa 1 za jioni wakati nikiwa napata mlo wa jioni kwenye mgawa wa ile nyumba ya wageni, wakati nilipoona kile kichwa cha habari kutoka kwenye moja kati ya magazeti ambayo yalikuwa yanatembezwa na kijana mmoja ndani ya mgawa ule. Nikanunua haraka lile gazeti na huku hamu ya kula ilikuwa inanitoka pale pale. Niliinamia sahani yangu ya chakula na kisha kukichezea chezea kile chakula kwa muda, na kisha nikarejea chumbani kwangu upesi na kuanza kuisoma vyema habari ile. Inamaanisha kwamba macho ya nyoka ameuawa? Haiwezekani kabisa auawe kirahisi na maana kama hiyo. Labda kama ungeniambia kwamba Dr. Martin Lundi ningeweza kuamini, lakini sio yule macho ya nyoka, hawezi kabisa kuuawa kirahisi na maana kama hii. Nilikuwa najisemea tu vile peke yangu mle ndani, na huku nilikuwa natikisa kichwa changu kukana kabisa habari ile, na huku nilikuwa naiona kwa macho yangu pale kwenye gazeti. Hilo kwangu lilikuwa haliwezekani kabisa, msikilizaji, kwa sababu huyo mtu nilikuwa namuona kwamba alikuwa ni muuaji wa kuzaliwa, yani yeye ndiye mwenye kazi ya kuua watu. Sasa inakuwa vipi tena yeye ndio auawe kirahisi kabisa na maana kama ile? Niliona kabisa kwamba hiyo sio kweli. Hii ilikuwa ni mbinu ya watu ya kutaka kunilaghai na nijiamini kwamba niko salama, halafu aweze kunikamata kiurahisi. Macho ya nyoka ndiyo mtu ambaye nilikuwa namhofia zaidi kuliko wote miongoni mwa wale wauaji ambao nilikuwa nimewaona kule msituni, na nilikuwa nimeshapata hisia kwamba kama sitanusurika na maisha yangu katika hili sakata, basi ni macho ya nyoka ndiye ambaye atakayeniua. Sasa tena hii habari kwamba eti alikuwa amefariki, nilikuwa naona kabisa kwamba ulikuwa na uzushi, hazikuwa ni habari za kweli wala nini. Macho ya nyoka hawezi kabisa kufa kirahisi kama hivyo, kwa hivyo sikuamini kabisa. Lakini sasa gazeti hili ambalo nilikuwa nalo ndivyo ambavyo lilikuwa limeandika. Macho ya nyoka alikuwa ameniahidi kifo cha mateso makubwa kweli kweli, kwa macho tu vile ambavyo alikuwa ananitazama, na nikaelewa bila shaka yote ni kitu gani ambacho alikuwa ananiahidi. Yani hakutamka hata neno moja. Macho yake tu vile ambavyo alinitazama, ujumbe ulifika vizuri kabisa. Ilikuwa inaonyesha jinsi gani alikuwa anatisha hata kwa kumwangalia tu. Nilikumbuka yale macho yake jinsi alivyokuwa ameniahidi kifo pale ambapo alikuwa amenitazama kwa chuki, na huku alikuwa ananionyesha kidole kabla hajatimua mbio kumkimbia yule afisa wa jeshi la polisi, na pingu ilikuwa inamning'inia katika mkono mmoja. Eti sasa hivi anapewa taarifa kwamba alikuwa amekufa. Nilikumbuka pia ule mlipuko wa bastora ambao nilikuwa nimeusikia ukitokea kule nje ambapo alikuwa anakimbizana mara baada ya yule afisa wa jeshi la polisi kuniamuru nisiondoke wakati akiwa anamfuata mbio yule muuaji. Na mimi nikaamua kutimua mbio kutoka katika eneo lile bila hata kujali kelele za Sulemani Kondo kwamba eti nisikimbie. Lakini pamoja na kuona vile, lakini kile ambacho nilikuwa nasoma kwenye gazeti niliona kabisa kwamba hakiwezekani. Sikuweza kabisa kujizuia kusoma ile habari ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ile gazeti kuhusu tukio lile ambalo lilikuwa limetokea asubuhi ya siku ile pale ofisini kwetu. Na hata nilipomaliza kuisoma kwa mara ya pili ile habari, Bado nilibakia mdomo wazi tu msikilizaji. Nilikuwa najiuliza maswali iwapo nilikuwa natakiwa niamini ile habari ama nisiamini. Na kwa mujibu wa ile gazeti ni kwamba jambazi hilo ambalo bado jina lake halijatambulika lilikuwa limeuawa katika mapambano na polisi mara baada ya kufanikisha kutoroka kwa mwanamke ambaye huyu alikuwa ametiwa mbaroni na polisi kuhusiana na mauaji ya kutatanisha ya watafiti wa idara ya makumbusho ya taifa ya kale pamoja na watu wengine wawili huko Manyoni. Na kutokana na maelezo ya gazeti hilo, nilielewa kabisa kwamba macho ya nyoka alipokuwa anakimbizwa na yule askari, aliamua kusimama ili kusudi apambane naye, ambapo alitoa bastora nyingine ambayo bila shaka alikuwa nayo, kwa sababu ile bastora yake ya kwanza ndio ambayo alikuwa anaitumia huyu askari mara baada ya kuangushwa chini katika mapambano. Lakini kabla hata hajaitumia hiyo bastora, yule askari akamwahi kwa risasi ya mguu, na alipozidi kujaribu kumtupia risasi ndipo sasa huyu askari alipompiga risasi nyingine. Sikumbuki kama nilisikia mlipuko wa pili wa bastora, lakini wakati huo mimi ndio nilikuwa nimehamanika nikiwa natafuta namna ya kutokomea katika eneo lile. Risasi hiyo ilimpata kifuani na kisha kumuua. Ndivyo ilivyokuwa nasomeka habari ile. Yaani ndio hivi tu basi. Nilikuwa najiuliza pale kwamba alikuwa amekufa kirahisi tu na habari ndio imeishia hivyo tu basi. Mara baada ya hapo gazeti likaendelea kuelezea tena habari ya ile mauaji ya kule Manyoni na kutaja kwamba mwanamke ambaye alikuwa ametoroka katika tukio lile bado alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi na kutaja jina langu halisi, na huko lilikuwa linanukuu taarifa ya polisi kwamba mwananchi yoyote atakayemuona huyo mwanamke ama hata kuwa na habari zozote za mahali ambapo anaweza kupatikana mwanamke huyo, basi atoe taarifa katika kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu naye. Kwa kuwarahisishia kazi wananchi, wasifu wangu wote ulielezwa pale kwenye gazeti, ikiongezwa na taarifa ya nguo ambazo nilikuwa nimevaa siku ile pamoja na mtindo wa nywele ambao nilikuwa nimesuka. Nilishukuru Mungu kwamba ingawa wakati naingia hapa kwenye nyumba ya wageni nilikuwa nimevaa ile jinsi yangu kama kawaida, lakini nywele zangu za rasta nilikuwa nimezifunga ndani ya kilemba ambacho mpaka muda ule nilipokuwa nakula pale kwenye mgawa bado kilemba hicho kilikuwa kichwani mwangu na nilikuwa nimebadilisha nguo. Zaidi ya hapo, picha yangu yenye ukubwa wa passport size iliwekwa pale kwenye gazeti. Ilikuwa ni picha ambayo niliipiga siku chache mara baada ya kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu, ambayo ndio niliwasilisha pale ofisini wakati naanza kazi rasmi kwa ajili ya kuwekwa kwenye faili langu binafsi la ajira. Katika picha ile nilikuwa naonekana mdogo zaidi, nilikuwa ni mwembamba zaidi, na zaidi ya hapo nilikuwa nimekata nywele zangu na kuziacha ndogo ndogo sana. Ilikuwa ni siku nyingi tangu nitoke kwenye msiba wa baba yetu mzazi, ambapo kutokana na msiba ule ndipo nikalazimika kunyoa nywele zote. Haikuwa ni picha ya kunitia shaka kabisa, lakini sasa nilikuwa naogopa kupita kiasi, kwa sababu sasa jina langu lilikuwa hadharani na wajihi wangu wote ulikuwa kwenye gazeti kwa kila mwenye macho kuona. Nilikuwa najiuliza swali kwamba kwa sasa nitakimbilia wapi jamani? Kwa sababu kila mtu kwa sasa anaona kwamba mimi nilikuwa ni mwanamke muuaji kweli, na wakati sina kosa lolote ambalo nilikuwa nimelifanya. Bila hata kufikiria zaidi, nikalitupa pembeni hilo gazeti na kisha kuanza kufumua zile rasta kichwani. Hivi ni kwa nini haya mambo yanatokea? Swali hilo ndilo swali ambalo lilikuwa linajirudia tena na tena kwenye kichwa changu tangu nilipoamka kutoka kwenye ule usingizi mzito ndani ya ile nyumba ya wageni. Na mara baada ya kusoma zile habari za kwenye ile gazeti, nikajikuta nilikuwa nazidi kujiuliza swali hilo zaidi. Na kila ambapo nilikuwa najiuliza swali hilo, nikajikuta nilikuwa najiuliza swali jingine kubwa na gumu zaidi. Nilikuwa najiuliza tu kwamba ni kwa nini yale mambo yanikute mimi katika watu wote. Kusema kweli kabisa, wakati natimua mbio mara baada ya tukio lile pale ofisini, sikuwa na hakika kabisa kama nilikuwa nachukua maamuzi ya busara ama vipi, kwa sababu nilipoyatafakari upya matukio yote ambayo yalikuwa yametokea pale ofisini siku ile, nilipata hisia za wazi kabisa kwamba huenda yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa ni askari wa polisi kweli, na kwamba hata kama alikuwa na nia ya kunikamata kwa makosa yale ambayo alikuwa ametamka pale ofisini kwa mkurugenzi, kujitokeza kwa macho ya nyoka na matendo yote aliyokuwa yamefuatia pale kungeweza kabisa kumbadilisha mawazo na labda angeweza kuwa ndiye mtu wa kunisaidia.
hasa nikizingatia kwamba yule alikuwa ni afisa wa ngazi za juu kabisa katika jeshi la polisi. Lakini sasa kwa wakati ule ningeyajuaje hayo yote? Ningeweza kuyachezea bahati nasibu maisha yangu kweli? Hapana. Ni bora kabisa hata hivi nilivyokimbia. Lakini sasa kila pale ambapo nilipokuwa nazidi kutafakari tukio lile la pale ofisini na yale maamuzi ambayo nilikuwa nimechukua, ilinifunukia wazi kabisa kwamba sasa nilikuwa naendeshwa na hisia zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Na kwa ujumla wa matukio yote yaliyokuwa yametokea huko nyuma hadi kufikia sasa, ndio imepelekea hisia zangu zote kufikia hatua ambapo zilikuwa zinaanza kutekeleza matendo ya kujihami na kujiokoa kwanza, halafu kutafakari juu ya hatua hizo ilikuwa ni baadaye. Mara baada ya matukio ya kule kwa mkuu wa wilaya nilipokuwa nimekimbilia kutafuta msaada, na yale ya kule Sinza kwa mpenzi wangu Kevin na hata kule nyumbani kwa mama yangu Tabata, nilikuwa nimejitosheleza fika akilini mwangu kwamba sehemu pekee ambayo itakuwa na usalama kwangu itakuwa ni pale ambapo nitakuwa mwenyewe tu basi, na kwamba kila ambaye nilikuwa namdhania kwamba huenda akawa ni msaada kwangu anaonekana wazi kabisa kwamba yuko upande wao. Nikawa sasa najiuliza zaidi kwamba hawa watu walikuwa ni akina nani, na yule afisa wa polisi naye na macho ya nyoka alikuwa tayari kabisa kumuua yule askari. Sasa imekuwa vipi amekufa yeye? Kwa hakika nilikuwa najua kabisa kwamba kama nisingechukua maamuzi ya haraka ya kumbamiza macho ya nyoka na ile ndoo ya bati, bila shaka ningeshuhudia yule askari alikuwa anauawa mbele ya macho yangu kabisa pale. Na kadri vile ambavyo nilivyokuwa nazidi kulitafakari tukio hilo, nilikuwa nazidi kujishawishi kwamba kwa wakati ule nilikuwa nimechukua maamuzi ya busara kabisa kukimbia kutoka kwenye eneo lile, kwa sababu kwa mambo vile ambavyo nilikuwa nimeyashuhudia kutoka kwa kina Martin Lundi, isingekuwa ni ajabu kabisa kukuta kwamba hata yule askari na macho ya nyoka wote walikuwa kitu kimoja, na walikuwa wanajifanya kutupiana mateke mbele yangu ili kusudi nijenge imani kwa yule askari na wapate kunichukua kwa urahisi. Lakini sasa nilikuwa nimeelewa vinginevyo. Kwa hakika yule alikuwa ni askari wa kweli kabisa, lakini hata kama ningebakia pale ofisini kama ambavyo alikuwa ameniamrisha, angenielewa na kutusaidia pale nitakapomweleza maswaibu yangu. Ama ingekuwa ndio kama kule kwa yule mkuu wa wilaya kule Manyoni. Na kadri vile ambavyo nilivyokuwa nazidi kuitafakari ile hali, huku nikiwa naendelea kuzifumua zile rasta kichwani, ilikuwa inanijia wazi kabisa kwamba ingawa kifo cha macho ya nyoka kilikuwa kimetakiwa kiwe faraja kwangu, lakini bado hakikuwa kimeleta unafuu wowote katika hali yangu, kwa sababu bado nilikuwa natafutwa na Dr. Martin Lundi pamoja na wenzake waliobakia. Na tena sasa mara baada ya kifo cha mwenzao macho ya nyoka na kuelezwa gazetini jinsi mazingira yaliyopelekea kifo chake, nilikuwa na uhakika kabisa kwamba watazidisha bidii za kunisaka zaidi, kwa sababu nilikuwa na uhakika kabisa wao hawatataka kabisa nitiwe mbaroni na jeshi la polisi ambao hawakuwa upande wao kabisa, ili kusudi waweze kupata na kupoteza ule ushahidi ambao ulikuwa na madhara makubwa sana kwao. Lakini pia kama hiyo haitoshi, na polisi nao pia kwa upande wao walikuwa wanaendelea kunisaka mimi. Sasa sijui ni kwa sababu gani gazeti liliandika kwamba macho ya nyoka alikuwa amekuja kunitorosha, wakati ule afisa wa jeshi la polisi aliona wazi kabisa kwamba yule muuaji hakuwa na nia ya kunitorosha mimi kwa urafiki baina yetu, bali ni kwa sababu nyingine tu. Vyovyote atakavyokuwa, mbele ya yule afisa wa jeshi la polisi pamoja na jeshi lake kwa ujumla, bado nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa natoroka kwenye mkono wa sheria, na tena ni mtu ambaye nilikuwa nimekaidi amri ya kutoroka ambayo nilikuwa nimepewa na yule afisa wa jeshi la polisi wakati alipotoka kwenda kumfukuza yule muuaji. Lakini sasa yule afisa wa jeshi la polisi anaweza kuendelea kuniwinda zaidi, kwa sababu nilikuwa nimeweza pia kuokoa maisha yake pale, na hata aliponiambia nisimame pale nilikuwa nimemkaidi na kutoroka. Kwa siku mbili mfululizo, msikilizaji, sikuwa nimetoka kwenye chumba changu pale lodge ambapo nilikuwa nimekaa, zaidi ya kwenda kula tu na kurejea tena chumbani. Uzuri wa mambo ni kwamba pale kwenye ile nyumba ya kulala wageni maarufu kama lodge kulikuwa kuna sehemu ya mgawa pale pale. Kwa hivyo sikupata tabu kabisa ya kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta chakula. Kwangu hizo zilikuwa ni siku mbili za tathmini ya matukio yote yaliyonitokea na jinsi vile ambavyo nitakavyoweza kukabiliana nayo. Siku yangu ya kuondoka pale kwenye ile nyumba ya kulala wageni Niliongeza siku nyingine 3 nikisema kwamba nilikuwa bado nina kazi za kuandika. Wakati huo nilikuwa nimeshanunua madaftari pamoja na makaratasi pamoja na kalamu kadhaa ili kusudi kweli nionekane kwamba nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilikuwa kwenye utafiti. Na ili nisijiletee mashaka zaidi, nilikuwa natoka nje na kwenda kuzuba pwani ambayo ilikuwa karibu na ile nyumba ya kulala wageni, na mara nyingine nilikuwa natembea tu mle mjini. Na mara zote ambazo nilikuwa natoka, nilikuwa nahakikisha kwamba nilikuwa na madaftari yakionekana wazi kwenye mkoba wangu. Na katika kipindi hichi chote nilitumia muda wangu mwingi kadri ambavyo nilikuwa naweza kuangalia televisheni ambayo ilikuwemo mle chumbani kwangu, hasa taarifa za habari, ili kusudi nijue iwapo kuna habari zaidi juu yangu katika vyombo vya habari, na kama habari zipo zimetolewa kwa mitazamo gani. Aidha pia nilikuwa nanunua magazeti ya kila siku ambapo nilikuwa natoka kwenda kupata kiamsha kinywa asubuhi, na nilikuwa nayasoma kwa makini kweli kweli kutafuta habari zozote ambazo zilikuwa zinahusiana na matukio niliyokuwa nimekumbana nayo. Lakini katika siku nyingine ambazo zilikuwa zinafuata, habari zile zilikuwa zinaonekana kufifia kabisa kama mvua iliyoonyesha ghafla wakati wa kiangazi, alafu ikapotea na kukiacha kiangazi kiendelee tu kutawala. Ukimya uliotawala mara baada ya habari ya kuuawa kwa Macho ya Nyoka ulinitia wasiwasi mkubwa kweli kweli. Haikuniingia akilini kabisa kwamba mara baada ya taarifa kama ile na taarifa zangu zikiambatana na picha yangu kutolewa gazetini, eti mambo yawe kimya ghafla tu kiasi kama kile. Na mimi nilikuwa nimeshaanza kuchoka kukaa katika ile hali ya wasiwasi na kujificha pia, na huku nikiwa napita na kujibandika majina yasiyokuwa yangu kwa uoga wa kukutwa na watu wa Dr. Lundi ama hata wana usalama. Na kadri vile ambavyo nilivyokuwa naendelea kujificha katika ile nyumba ya wageni, nilikuwa nazidiwa na hamu na dukuduku la kutaka kujua hali ya mama yangu iko vipi, hasa mara baada ya kukutana na Dr. Lundi siku ile ambapo niliwatoroka pale nyumbani. Nilikuwa natamani sana kumpiga simu dadangu Koku, labda angenipatia habari zote za nyumbani. Lakini sasa nilishindwa kufanya hivyo kutokana na uoga kwamba huenda nambari yangu ya simu ambayo nitaitumia ikaanza kufuatiliwa na kugundulika kwamba nilikuwa nimepiga simu kutokea Kigamboni, halafu akaniibukia kule kule Kigamboni. Nilikuwa nimeshindwa pia kutafuta habari za mpenzi wangu wa zamani Kevin, sababu ilikuwa ni hiyo hiyo. Ingawa naye nilikuwa na shauku kubwa kweli kweli ya kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea mara baada ya kumwacha siku ile usiku akiwa na jeraha la risasi. Lakini sasa ni kwa sababu gani niendelee kuishi maisha kama haya ya kukimbia kimbia namna kama hii? Nilikuwa najisemea vile peke yangu tu, na huku nilikuwa chumbani kwangu pale kwenye ile nyumba ya kulala wageni. Nilikuwa nasonya tu kwa hasira ya kuchanganyikiwa, na huku nilikuwa nimetumbukiza mikono yangu kwenye mifuko ya suruali ya michezo ambayo nilikuwa nimevaa. Kwa sasa nitaendelea tu kuwindwa namna kama hii mpaka lini? Nilikuwa nazidi kujiuliza vile tena kwa hasira na kutoa msojo mkali. Nilitembea mle ndani na huku nilikuwa nimezamisha mikono yangu mfukoni. Nilikuwa natafakari ile hali ambayo nilikuwa nayo. Alafu kibaya zaidi ni kwamba hawa wanaoniwinda wananijua fika kabisa, lakini mimi siwajui. Naona watu wananikimbiza tu, wanaua watu tu, wanawarubuni tu ndugu zangu na jamaa zangu, nao wanigeuke. Na ni kweli kabisa ndugu zangu wote wananigeuka, lakini mimi nakuwa siwajui. Hawa watu ni akina nani haswa? Nilikuwa najiuliza vile maswali, kisha niliguna na kujibwaga tena kitandani kwa kukata kabisa tamaa. Muda ulikuwa ni kama saa 12 za jioni, na kwa mbali nilianza kusikia sauti ya adhana ikiwakumbusha waamini wa dini ya Kiislamu kwenda msikitini kwa swala ya jioni. Lakini tatizo hasa ni lipi jamani? Na ni kwa nini yale mauaji yalitokea kule msituni? Na ni kwa nini ilikuwa ni muhimu sana kwa Dr. Lundi kunipakazia mambo mazito ya uongo namna kama ile mimi, kwamba ndio nionekane kwamba ni muuaji? Nilikuwa nazidi kujiuliza pale maswali, msikilizaji. Niliinuka na kisha kuliendea begi langu na kisha kutoa ile kamera ya Gilbert, na kwa mara ya kwanza tangu nitoke kule Manyoni nilikaa chini na kisha kutazama upya ule mkanda tangu mwanzo mpaka mwisho. Nikarudia tena kutazama upya kuanzia mwanzo mpaka mwisho ule mkanda wa video kwenye ile kamera. Nilipomaliza kutazama yale mambo ya ajabu ambayo nilikuwa nimerekodi kule msituni, Nikajikuta nilikuwa nabubujikwa na machozi bila hata kupenda mwenyewe. Lakini pia kulitazama tena tukio kama lile la kutisha kukaanza kuniletea mwanga mpya katika uelewa wangu wa tukio lile, na nikajikuta nilikuwa narudisha tena nyuma ule mkanda na kisha kuangalia upya kutokea mwanzo hadi mwisho kabisa, na huku nilikuwa natafakari matukio mengine yaliyonitokea ambayo hayakuwemo mle kwenye ule mkanda. Niligundua kwamba kumbe wale wauaji akina Martin Lundi pamoja na wenzake wote walikuwa wamevaa gloves kwenye mikono yao, kitu ambacho sikuwa nimekiona hapo mwanzo. Ina maana kwamba walikuwa wamedhamiria kabisa kwamba wasiache ushahidi wowote ule wa kuhusika kwao aidha na kifo cha ule mtu ama hata tukio zima la pale msituni pia. Nikarudia tena kutazama ile sehemu ambapo nilikuwa nazungumza na yule mtu asiyekuwa na jina kule msituni, ambapo hapa nafikiri nilikuwa nimerekodi bila hata kujijua, kwa sababu ile kamera ilikuwa imeelekea ardhini kwenye mchanga, na kilichokuwa kimerekodiwa pale kilikuwa ni yale mazungumzo ambayo yalikuwa yametokea baina yetu pale mchangani. Na nilipokuwa natazama ule mkanda ulivyokuwa umerekodi, ulikuwa unaonyesha michanga tu ya pale ambapo alipokuwa amelala yule mtu na sehemu kidogo ya bega lake la mkono wake. Nilikuwa nayasikia upya yale maongezi kutokea kwenye ile kamera. Usizungumze kaka, tulia, nitakusaidia. Nilikuwa najisikia vile ambavyo nilikuwa nazungumza, alafu nikasikia miguno ya huyo mtu na kisha nikaona zile namba ambazo yule mtu alikuwa ameziandika mchangani na kunisisitiza kwamba nizitizame. Niliusimamisha ule mkanda wa video na kisha kukimbilia kalamu na kijitabu changu kidogo ambacho kilikuwa pale mezani. Nikarejea tena pale ambapo nilikuwa nimeacha ile kamera na kisha kuinakili ile namba, na huku moyo wangu ulikuwa na kwenda mbio kweli kweli. Nikaendelea kuangalia ule mkanda zaidi. Sawa, nimeshaziona tayari hizi namba. Kwa hivyo sasa hizi ni namba za kazi gani kaka? Na wewe pia ni nani? Na ni kwa nini wale watu wamekufanya kama hivi? Umewafanya kitu gani na wale ni akina nani? Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa imefuatia kwenye ile video ambayo nilikuwa nasikia, na nilikuwa nauliza mimi maswali hayo kumwelekezea yule mtu. Nikasikia yule mtu alikuwa anakohoa kwa taabu, ilikuwa anafuatiwa na pumzi zake nyingi kutweta kama mtu ambaye alikuwa amemaliza mbio ndefu. Na kisha akazungumza, "Find the bastard." Yes, sawa, usiwe na wasiwasi kabisa kaka, mimi nitahakikisha kwamba wanafikishwa mbele ya sheria. At the rickshaw. Rickshaw? Rickshaw iko wapi? Nilizungumza vile tu mara baada ya kuisikia tena sauti yake ikizungumza vile. Nikasimamisha tena ile video na kisha kuandika tena kwenye kitabu changu eneo hilo ambalo lilikuwa linaitwa The Rickshaw. Bastard. The Rickshaw. Nilikuwa najiuliza vile maswali, msikilizaji, lakini pia niliendelea kutazama zaidi ule mkanda wa video. Zilikuwa zinafuata sauti za ule mtu alikuwa anagugumia tu kwa tabu, na mimi kumbukumbu zangu zikanionyesha picha huyu mtu alipokuwa anatapatapa, na huku alikuwa anatupa kichwa chake huku na kule, na nikakumbuka jinsi vile ambavyo nilikuwa nimepandwa na woga nilipodhani kwamba yule mtu ndio alikuwa anakata roho vile. Kaka, kwani wewe ni nani? Na ndugu zako pia ni akina nani? Nilijisikia kwenye video ile nilikuwa nauliza pale swali. Nikausimamisha tena ule mkanda wa video na kisha kuandika kwenye kitabu changu, wewe ni nani? No answer. Niliusimamisha ule mkanda na kisha kuandika kwenye kitabu changu Mr. Q. Nikabonyeza tena sehemu ambayo ilikuwa natakiwa na ule mkanda ukaendelea. Get the key. The bastard. Key? What key? Bado nilikuwa naendelea kusikiliza mazungumzo niliyokuwa nimerekodi kwenye ile video. Nilisimamisha ile kaseti na kisha kuandika tena kwenye kitabu changu. Alikuwa anamaanisha kwamba ufunguo. Nilikuwa najiuliza pale swali na kisha kuendelea tu kutazama ule mkanda wa video. At the rickshaw. But I don't understand. Please. Go now. Lakini kakaangu bado sijaelewa kabisa unamaanisha kitu gani. Mimi nataka nikusaidie. Ama hujui kuzungumza Kiswahili? Can't you speak Swahili?
Bastard. Nilikuwa bado naendelea kusikiliza mazungumzo hayo ambayo nilikuwa nimerekodi kwenye ile video. Nilisimamisha tena ule mkanda na kisha kuandika kwenye kitabu changu, Find the bastard. Mtafute mwanaharamu. Inamaanisha kwamba ni Martin Lundi pamoja na wenzake ama? Nilikuwa naandika vile tu kwenye kitabu na huku nilikuwa nabaki na maswali kwamba huyo mwanaharamu alikuwa ni Martin Lundi pamoja na wenzake ama alikuwa ni mwanaharamu gani? Nilibaki kimya tu kwa muda mrefu na huku nilikuwa nafikiria tu, wakati picha ya siku ile kule msituni ilikuwa inaendelea kuzunguka akilini mwangu, na nilikumbuka jinsi yule mtu alivyonitazama na huku alikuwa anatoa kitu kama vile tabasamu dogo sana mara baada ya kuniambia yale maneno ambayo alikuwa amezungumza. Sasa kwa nini alikuwa anatabasamu kama hivyo? Nilikuwa najiuliza vile swali tu mwenyewe kwa sauti ya chini. Nilikuwa namuuliza huyo marehemu huko aliko kwa nini alikuwa anatabasamu namna kama ile mara baada ya kunieleza maneno kama yale. Nilikaa tu na kuendelea kutafakari kwa muda mrefu sana, na huku nilikuwa nachora chora vitu ambavyo havikuwa vinaeleweka kwenye kile kitabu changu, na kisha niliamua kuendelea tu kuangalia ule mkanda. Okay. I can speak English. Who are you? And who are those people? Do you have any relatives? I can help you, please. I want to help you. Please, go. Watakukuta. Watakuua. Lakini mimi nataka nikusaidie kakaangu, nataka nikusaidie. I don't care. Go and find the bastard. Nilikuwa nazidi kusikiliza mazungumzo yale. Hapa sasa niliusimamisha tena ule mkanda wa video na kisha kuandika kwenye kitabu changu. Mr. Q alikuwa hajali kabisa kama angeuawa. Lakini kile ambacho alikuwa anajali na kusisitiza zaidi ni kwamba mimi niondoke pale na kwenda kumtafuta huyo mwanaharamu. Who is the bastard? Ni kwamba ni Martin Lundi, yule mwingine aliyekuwa na mguu mbovu pamoja na macho ya nyoka, ama namna gani? Ama huyo mwanaharamu alikuwa ni mtu mwingine kabisa ambaye mimi sijamjua? Bado nilikuwa naendelea kujiuliza maswali kama hayo. Hapo sasa nilitafakari tena kwa muda mrefu, na ingawa sehemu hii yote ya mkanda nilikuwa nimerekodi sauti tu basi, wakati picha ilikuwa inaonyesha michanga tu ya pale mchangani ambapo alikuwa amelala huyu mtu ambaye hakuwa na jina, na mimi nilikuwa nimeshampachika jina kwamba alikuwa anaitwa Mr. Q. Bado nilikuwa naikumbuka vizuri kabisa sura yake ilivyokuwa pale ambapo alikuwa anamaliza kusema yale maneno na jinsi vile ambavyo alikuwa anajitahidi kweli kweli kutabasamu tena, na kisha akazidiwa na kikohozi kikali na damu zikaanza kumtoka mdomoni. Hapo sasa mkanda ulisimama kabisa kurekodi na hakukuwa na picha wala sauti yoyote iliyokuwa inaendelea. Na mimi nikakumbuka wazi kabisa kwamba muda huu ambao mkanda ulikuwa umestop kurekodi ndipo nilipokuwa nimemuinua kichwa chake ili kusudi damu isimpalie na kuanza kumfuta ile damu kwa mkono wa shati langu. Nilikumbuka waziwazi kabisa kwamba wakati nafanya vile, yule mtu akanishika mkono wangu kwa nguvu na kisha kunitolea macho, na kuku alikuwa ananisisitizia kwamba niondoke haraka katika eneo lile kabla wale wauaji hawajanikuta pale na kunimaliza na mimi. Na ni kweli kabisa, maskini ya Mungu. Nilipoondoka tu na kumwacha pale, dakika mbili tu mbeleni wale wauaji wakarejea na kumkuta akiwa anagaagaa pale mchangani. Nililia kwa uchungu sana msikilizaji, mara baada ya kuona ni jinsi gani yule mtu alivyonisisitiza niokoe maisha yangu, ingawa alikuwa anajua wazi kabisa kwamba yeye alikuwa anakwenda kufa dakika yoyote ile. Lakini sasa kwa nini uliniita hapa kama hutaki kabisa nikuokoe? Ulikuwa unataka kunieleza kitu ama? Nilikuwa nauliza vile swali kumwelekezea huyu marehemu kwamba alikuwa kwa sasa kwa fadhaa, na huko nilikuwa nabubujikwa na machozi na nilikuwa nahisi kabisa kwamba donge kubwa lilikuwa linanika bakoni. Lakini sasa mbona hukunieleza kitu chochote kile cha maana Mr. Q? Bado nilikuwa naendelea kumuuliza huyu marehemu kwa uchungu kweli kweli, na huku nilikuwa nabubujikwa na machozi. Nilitazama vitu ambavyo nilikuwa nimeandika kwenye kile kitabu changu ambavyo ndivyo vilikuwemo kwenye ile video kwenye kamera. Hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kimekamilika msikilizaji.
ambacho labda ningeona kwamba kinaweza kuniwezesha kujua ni nini yule mtu alikuwa anataka kunieleza. Na kwa muda mrefu sana nikabaki nilikuwa nakodolea macho vitu ambavyo nilikuwa nimeandika kwenye ule ukurasa wa kile kitabu changu, na bado sikuwa nimepata jibu la moja kwa moja. 45 67 18. Find the bastard at the rickshaw. Wewe ni nani? No answer. Find the key. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba ufunguo. Mtafute mwanaharamu. Hapa alikuwa anamaanisha kina Martin Lundi pamoja na wenzake, ama alikuwa anamaanisha mwanaharamu gani? Mr. Q hakuwa anajali kabisa kama angeuawa. Alichokuwa anajali yeye ni find the bastard. Nilikuwa napitia vile tu kile ambacho nilikuwa nimeandika kwenye kitabu changu. Nilikuwa nafikiria kwamba ningeweza kupata mwelekeo fulani kutoka kwenye ule mlolongo wa vitu ambavyo nilikuwa nimeandika pamoja na zile kauli za ule mtu ambaye alikuwa ameuawa kule msituni. Nilikuwa nahitaji kutafakari zaidi. Hatimaye sasa nikaamua kuendelea tu kutazama ule mkanda wa video tena, na nilipofikia katika sehemu ambayo yule mtu ambaye nilikuwa nimembatiza jina la Mr. Q alipokuwa anamrukia macho ya nyoka na kuanza kupambana, niliusimamisha tena ule mkanda na kisha kubaki nilikuwa nakodoa macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli, na huku akili yangu ilikuwa inanizunguka. Kitu ambacho nilikiona pale, msikilizaji, ingawa nilikuwa nimeshakiona kwa macho yangu kule msituni, na kisha nikakiona tena kwenye ule mkanda wa video kwa mara ya kwanza wakati nautazama, kilinistua kweli kweli na kisha kuniletea mtazamo mpya kabisa katika swala nzima la mkasa huu ambao walikuwa wameniangukia. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini, lakini ndivyo ilivyokuwa inaelekea. Nikarudisha tena ile sehemu na kisha kuiangalia upya. Ni kweli kabisa nilichokuwa nimegundua, na hata pale ugunduzi ule uliponiangukia pia nikajikuta nilikuwa nashikwa na butwaa nisijue kabisa nizungumze kitu gani. Mr. Q alikuwa amemrukia macho ya nyoka ili kusudi auawe. Ni kama vile alikuwa anataka kuchokoza tu wale watu wapatwe na hasira ili kusudi wamuue. Ndivyo ambavyo alikuwa anataka haswa. Kusema kweli kabisa, nilihisi mwili wangu ulikuwa unasisimka, na pale pale vipele vya baridi vikaanza kunitoka kwenye mwili wangu. Nilikuwa najiuliza swali kwamba ni kwa nini Mr. Q aamue kufanya kama vile? Kwa sababu bila shaka na yeye alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba katika wale watu watatu macho ya nyoka ndiye ambaye alikuwa anaelekea kuua bila hata sababu. Kwa sasa aliamua kumpatia sababu ya kumuua, na ndivyo ilivyotokea. Alikuwa anataka auawe mwenyewe kabisa Mr. Q. Nilifikiria sana kwa nini alikuwa amefanya kitendo kama kile, na huku maswali alikuwa ananielemea. Ni kwa nini amue kujirusha kwake ili kusudi auawe makusudi kabisa? Na ni kwa nini amue vile wakati kama ule na sio wakati mwingine wowote ule kabla ya hapo? Kutokana na tukio lile, kama jinsi ambavyo nilikuwa nimejikumbusha kwa kutazama tena ule mkanda wa video, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba yule mtu alikuwa ameteswa sana kabla ya kuletwa pale msituni. Na kama alikuwa ameteswa sana, lazima kulikuwa na sababu ya kwa nini alikuwa ameteswa kama hivyo. Nilikumbuka kuna wakati kabla huyo yule mtu hajamrukia macho ya nyoka na hatimaye kuuawa, alimtemea mate yule mwingine ambaye alikuwa na mguu mbovu, ambaye huyu alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amemuuliza kitu fulani na kisha akamtupia mchanga usoni. Na wakati yule jamaa aliyekuwa na mguu mbovu alikuwa anajipangusa mchanga, yeye ndipo alipotumia nafasi hiyo kumrukia macho ya nyoka, ambaye huyu wakati huu alikuwa pembeni kabisa, na tena alikuwa na bastola yake ambayo alikuwa ameweka mfukoni mara baada ya kukemewa na wenzake alipotaka kumtishia Mr. Q kwa bastola ile. Sasa hii ilimaanisha kitu kimoja tu. Yule mtu alikuwa anawachokoza wale wauaji makusudi kabisa ili kusudi wamuue. Ni kwa nini sasa? Nilikaa kwa muda mrefu kweli kweli nikiwa natafakari juu ya hilo jambo, na hatimaye sasa nilipopata jibu, ubaridi ukanitambaa mwilini mwangu na kuhisi kijasho kilikuwa kinatoka. Mr. Q inaonyesha wazi kabisa kwamba aliamua kufanya vile makusudi kabisa, kwa sababu alikuwa ameshanieleza kila kitu ambacho alikuwa anataka, na ndio maana akaona kwamba afe tu na siri yake badala ya kuitoa kwa wale wauaji ambao walikuwa wamemshikilia pale. Sasa hiyo ni siri gani?
Nilikuwa najiuliza vile maswali tu, lakini jibu lilikuwa ni kwenye yale maneno ambayo alikuwa ameniambia na si kwingine kokote kule. Nikajikuta nilikuwa narudia tena kile kitabu changu na kisha kutazama vile vitu ambavyo nilikuwa nimeviandika kwa umakini upya. Na nilipokuwa natazama vile vitu ambavyo nilikuwa nimeandika, nikapitisha uamuzi wa kwamba sasa muda wa kuendelea kuwindwa na wale akina Martin Lundi ulikuwa umekwisha, na badala yake ulikuwa umefika wakati rasmi wa mimi kuanza kuwawinda wao. Usiku ule sikulala kabisa msikilizaji, na hata kula chakula cha usiku ule sikuwa nimetaka. Kwa muda mrefu nilikuwa natazama tu ule mkanda wa video na kisha kurudia tena na tena. Nilikuwa najaribu kutafuta ugunduzi mpya kutoka kwenye vile ambavyo nilikuwa nimevirekodi kule msituni. Ulikuwa ni mkanda ambao nilikuwa nimerekodi bila hata kupanga wala kufikiria, lakini sasa ulikuwa umetokea kuwa ni kitu muhimu zaidi katika mustakabali wa maisha yangu ya sasa. Na kila ambapo nilipokuwa na utazama ule mkanda kwa mara nyingine, hasa ile sehemu ya mwisho kabisa, nilikuwa nazidi kujihakikishia ugunduzi wangu kwamba Mr. Q aliamua kumrukia macho ya nyoka makusudi kabisa ili kusudi auawe, kwa sababu siri ile alikuwa ameniambia mimi tayari na kila kitu alikuwa amenieleza, kile ambacho alikuwa anataka kunieleza. Na ndio maana alikuwa ananiita kwa bidii kweli kweli pale ambapo alikuwa ameachwa peke yake kule kwenye ule msitu. Na ndio sababu ambayo alipokwisha nitajia The Rickshaw na kuniachia ile namba ambayo alikuwa ameiandika pale mchangani na kunipatia maagizo kuhusu The Bastard, alitoa tabasamu la faraja. Kwa wakati ule sikuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa ametabasamu kama vile, lakini kwa sasa ndio nilikuwa nimeanza kuelewa kwa nini alikuwa ametabasamu. Kila ambapo nilikuwa natafakari hali ile, nilikuwa nazidi kumshangaa kweli kweli na kumwonea huruma kweli kweli huyu mtu ambaye nilikuwa nimemuita kwa jina la Mr. Q. Kwa hakika kusema kweli kabisa alikuwa na ujasiri wa hali ya juu kabisa, kwa sababu kwa hali ambayo nilikuwa nimemkuta nayo pale msituni, haikuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa ameteswa kweli kweli kabla ya kufikishwa pale kwenye msitu ili kusudi atoe siri ambayo alikuwa nayo kwa wale wauaji. Na kwa jinsi mambo yalivyokuwa yamejitokeza pale msituni, ni wazi kabisa kwamba hakuwa amewatajia hiyo siri ambayo alikuwa nayo, na ndio maana macho ya nyoka aliponaswa na mtego wa Mr. Q na kisha kumuua, wale wenzake akina Martin Lundi pamoja na yule mtu mwingine ambaye alikuwa na mguu mbovu na aliyekuwa na jicho la bandia walimkemea kweli kweli na kisha kumfokea, kwa sababu macho ya nyoka alikuwa amemsaidia Mr. Q kufa na siri zake ambazo hakuwa amewatajia. Na ilipogundulika kwamba mimi nilikuwepo katika eneo lile pia, nikawa ndio windo lao kubwa kabisa kwa nia ya kutaka kufuta kabisa ushahidi wowote kwamba kuna mtu aliwaona wakiwa kule msituni. Lakini ilipowafunukia kwamba niliwaona wakimuua mtu kule msituni na kwamba nina ushahidi wa tukio lile kwenye mkanda wa video, umuhimu wangu kwao ukaongezeka mara mbili zaidi. Na sasa nafikiri kwamba mimi nilikuwa najua mambo ambayo alikuwa anayajua Mr. Q pia, ambayo wao walikuwa wameshindwa kabisa kuyapata kutokea kwake, pamoja na mateso yote aliyompatia, kwa sababu Mr. Q hakuwa anatakiwa kabisa kufa kabla ya kutaja hicho ambacho alikuwa anataka kutokea kwake. Nasema kwamba nadhani naijua siri ambayo alikuwa amekufa nayo Mr. Q, kwa sababu bado sijaweza kuung'amua ujumbe ambao alikuwa amejificha kwenye yale maneno machache ambayo alikuwa amenieleza kabla ya kufa kwake kule msituni. Jambo moja ambalo nilikuwa na uhakika nalo ni kwamba na mimi sikuwa natakiwa kabisa kufa mpaka pale watu wale wapate ule mkanda wa video ambao nilikuwa nao. Asubuhi ya siku iliyofuata nilitoka pale kwenye loji ambayo nilikuwa nimekaa na kisha kuingia katika jiji kwa mara ya kwanza kabisa tangu nikimbilie kule Kigamboni. Katika mawazo ya wale wauaji haikuwajia kabisa kwamba eti ningekimbilia katika eneo lile, na bila shaka walikuwa wamenisaka sana katika jiji la Dar es Salaam, na sasa walikuwa wamebaki wamepigwa tu na butwa, wakijiuliza nilikuwa nimeweza vipi kuyeyuka kiajabu kama vile. Nilikuwa nimekata nywele zangu zote katika mtindo wa bob cut ambao huu ulinibadilisha kabisa mwonekano wangu. Zaidi ya hapo pia nilikuwa nimevaa suruali nyeusi ya kitambaa laini ambayo hili lilikaa vizuri kabisa katika mwili wangu. Nilikuwa na shati jeusi la kitambaa kizito ambalo hili lilikuwa limekatwa katika mtindo wa koti. Ndani yake nilikuwa nimevaa blausi nyepesi ya kitambaa cheupe na hivyo kuonekana kama nilikuwa nimevaa suti nyeusi, na huko miguuni mwangu na vile vile nilikuwa nimevaa viatu vya kamba ambavyo hivi Vilikuwa vinaniwezesha kukimbia kwa urahisi pindi nitakapolazimika kufanya hivyo. Nilikamilisha mwonekano wangu kwa kubandika miwani ya jua katika uso wangu pia. Kwa mtu yoyote ambaye angeonyesha hamu ya kutaka kunijua mimi nilikuwa ni nani, basi wazo ambalo angekutana nalo ni kwamba mimi nilikuwa ni wakili miongoni mwa mawakili nguli kabisa, aidha wa serikali ama hata mawakili wa kujitegemea ambao huwa wanavaa nguo nyeusi na nyeupe kama vile. Huku nikiwa nasumbuliwa na wazo kwamba zile pesa laki zangu 4 ambazo nilikuwa nimetoka nazo kule Manyoni zilikuwa zinaniishia kwa kasi. Nilisafiri kwa basi mpaka maeneo ya Makongo. Huko nilitafuta kibanda cha simu na kisha kulipia na kuanza kujaribu kupiga simu, na huku moyo wangu ulikuwa unakwenda mbio. Nilianza kuipiga ile namba ambayo ilikuwa imeandikwa mchangani na Mr. Q kule msituni, kwa sababu mawazo yangu aliniambia wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni namba ya simu, na kama ingekuwa ni hivyo basi ilikuwa ni namba ya muhimu sana katika uvumbuzi wa kadhia ile ambayo ilikuwa imeniangukia, kwa sababu nilikumbuka vizuri kabisa jinsi Mr. Q alivyokuwa anajitahidi kweli kweli kuandika ile namba chini kwenye mchanga kwa tabu, na mimi nikamdhani ya kwamba pengine alikuwa amerukwa na akili kutokana na kukabiliana na kifo. Lakini sasa nilielewa vizuri kabisa kwamba alikuwa anaelewa kile ambacho alikuwa anafanya, na alikuwa anataka mimi nione ile namba na kisha niichukue. Ni kweli kabisa niliipiga ile namba kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Lakini sasa nikapata ujumbe kutokea kwenye mtandao ule kwamba ile namba haikuwepo katika mtandao wao. Nikajaribu tena kuipiga kwa kutumia mtandao mwingine, na nilipata jibu kama lile kwamba namba ile haikuwepo. Wasiwasi ulianza kunipanda maradufu, msikilizaji. Nikajaribu ile namba kwa mtindo mwingine wa simu za kiganjani, na kote mambo yalikuwa ni vile vile. Mungu wangu, kwa sasa itakuwaje? Nilikuwa najiuliza pale swali, msikilizaji, na kusema ukweli kabisa nilikuwa nimeshakanyikiwa. Nikabaki nilikuwa nimedoa tu. Sasa kama ile haikuwa ni namba ya simu, itakuwa ilikuwa ni namba ya nini sasa? Bado nilikuwa naamini kabisa kwamba ile namba ilikuwa ni kiungo muhimu kabisa kwenye utenguzi wa kitendawili chote ambacho kilikuwa kimelizunguka ile tukio la kule msituni. Sasa nitafanya kitu gani? Yaani usumbufu wote huu uwe kazi bure tu kweli? Nilikuwa nimekwenda kupiga simu kule Makongo. Nilikuwa nimetokea Kigamboni mbali kabisa. Nilikuwa na matarajio kwamba endapo ile namba ilikuwa ya simu, hasa zile simu za kiganjani, na ina uhusiano na kina Martin Lundi, basi ingekuwa rahisi kabisa kwa wale wauaji kunifuatilia na kujua kabisa kwamba nilikuwa nimepiga simu kutokea kule Makongo. Kwa hivyo wao wangeendelea kunisaka kwa nguvu zao zote maeneo ya Makongo, wakati mimi ningekuwa nimerejea mafichoni kwangu kule Kigamboni. Lakini sasa haikuwa vile. Ile namba haikuwa ni namba ya simu kwa mujibu wao watu wa mitandao. Angalau sasa haikuwa ni namba ya simu ya kiganjani. Nilijiambia vile tu kwamba huenda ilikuwa ni namba ya simu ya waya wa TTCL. Lakini sasa nilikumbuka kwamba namba zote za TTCL hapa jijini Dar es Salaam zilikuwa na tarakimu 7 na zilikuwa zimepangwa kutokana na eneo. Kwa mfano, namba za simu za Tabata ambapo anaishi mama yangu mzazi zilikuwa zinaanzia na tarakimu 280, wakati zile namba za maeneo ya barabara ya Nyerere zilikuwa zinaanzia na namba 286. Lakini sasa ile namba ambayo nilikuwa nimeachwa na Mr. Q kule msituni ilikuwa na tarakimu 6 na sio 7. Kwa hivyo sasa kama ni hivyo basi ingekuwa ni namba ya mkoani. Sasa ulikuwa ni mkoa gani? Itanibidi niweze kujua namba za utambulisho za mikoa yote hapa Tanzania ili niweze kupiga ile namba na huenda ikabahatika kuita katika mkoa mmoja. Niliondoka katika eneo hilo la Makongo na kisha kuchukua basi mpaka Kariakoo, ambako nilielekea moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha huduma za wateja wa kampuni ya mtandao wa simu wa TTCL. Niliingia ndani ya ile ofisi na kisha kukiendea kimoja kati ya vitabu vingi vya simu ambavyo vilikuwa mle ndani, na kisha kufunua ukurasa ambao ulikuwa unaonyesha namba za utambulisho, yani area code za mikoa yote ya hapa Tanzania. Niliuchana ule ukurasa kwa kificho kikubwa kweli kweli na kisha kuusokomeza kwenye mfuko wa suruali yangu bila hata kuona na mtu yoyote ule, na kisha nikaiendea kaunta ya mle ndani na kisha kununua kadi ya kupiga simu iliyokuwa na thamani ya shilingi 10,000 na kisha nilitoka nje. Kituo changu ambacho kilifuata hapo ilikuwa ni kwenye vibanda vya kupiga simu za kadi ambavyo Vilikuwa katika eneo la Telefoni House katikati kabisa ya jiji. Kwa sababu sikutaka kabisa kubaki katika eneo moja kwa zaidi ya nusu saa, nilikuwa na hofia kukutwa na wale wauaji ambao walikuwa wananisakama ama kukutwa na watu wa usalama ambao walikuwa makini kweli kweli na ile picha yangu ambayo ilikuwa imetolewa kwenye gazeti siku chache zilizopita kwamba nilikuwa nasakwa. Nilianza kupiga ile namba kwa kutumia area kodi za mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani, na kila mara ujumbe ambao nilikuwa naupata ulikuwa ni ule ule kwamba namba unayopiga haitumiki. Kwa maelekezo kuhusu namba zinazotumika, tafadhali piga namba 135. Kusema kweli kabisa ni kama nilishanganyikiwa. Matumaini makubwa ambayo nilikuwa nimeyajenga kutokea kwenye ile namba yote yalipotea. Nilianza kujiondoa taratibu katika eneo hilo kwa unyonge kabisa bila uelekeo maalumu. Lakini hatua chache mbele wazo likanijia na nikarudi haraka pale kwenye vile vibanda vya kupigia simu za kadi. Nilikuwa nimekumbuka kwamba namba za jiji la Dar es Salaam zilikuwa na tarakimu 7 ndio mara baada ya kubadilisha kutoka kwenye mfumo wa zamani wa tarakimu 6 na 5, ambapo zile ambazo zilikuwa na tarakimu 6 za mwanzo zilibadilishwa kwa kuongezewa tarakimu 2 mbele ya ile namba ya zamani. Nikiwa na matumaini mapya kabisa nilipiga ile namba tena, na huku nilikuwa natanguliza zile tarakimu 2, lakini bado nilikutana na ujumbe ule ule kwamba ile namba haikuwa inatumika kabisa. Hapa sasa nilikubali kushindwa. Ile namba ni wazi kabisa kwamba haikuwa ni namba ya simu. Itakuwa ni namba ya kitu gani sasa kama sio namba ya simu? Nilikuwa najiuliza vile swali tu msikilizaji. Sasa nilikuwa nimebaki na vitu vingine viwili kwenye kichwa changu. Cha kwanza ni The Bastard na cha pili ni The Rickshaw. Je, mara baada ya kushindwa kabisa kuwawinda kina Martin Lundi kwa kuitumia ile namba, nitaweza kweli kuitumia ile miongozo miwili iliyobakia kunifikisha waliko na kwenye siri za tukio zima la kule msituni? Nilikuwa najiuliza vile swali. Nilikuwa nadhani kwamba The Bastard halikuwa ni jambo kubwa sana, kwa sababu bila shaka Mr. Two aliposema vile tu alikuwa anamaanisha tu hao The Bastard walikuwa ni Martin Lundi pamoja na wenzake, kwa sababu ule ambao walikuwa wanaufanya pale msituni walikuwa ni wana haramu kabisa. Lakini sasa hii The Rickshaw hii. Lakini Mr. Q, ni kwa nini umeamua kuniachia mtihani mzito namna kama hii? Nilikuwa nawaza vile tu na kujisemea mwenyewe kwa huzuni kubwa kweli kweli, na huko nilikuwa naondoka katika eneo lile kutokana na shauku ya kuifuatilia ile namba, nikiamini kabisa kwamba ilikuwa ni namba ya simu. Nilikuwa nimesahau kabisa kununua gazeti la kila siku. Kwa hivyo nikatafuta gazeti na kisha nikanunua. Nikatafuta hoteli ya karibu ili kusudi nipate mlo. Niliyasoma yale magazeti nikiwa pale hotelini, na huko nilikuwa na donoa donoa chakula kile ambacho nilikuwa nimeagiza. Yale magazeti hayakuwa na habari yoyote kuhusiana na mkasa ambao ulikuwa unanisibu mimi. Habari iliyochukua uzito wa juu kabisa kwenye magazeti yote yale ambayo nilikuwa nimenunua ilikuwa ni kuhusu kifo cha ghafla cha jaji mkuu wa mahakama ya kimataifa dhidi ya watuhumiwa wa mauaji ya kimbari huko Rwanda. Nilisoma habari ile taratibu, na huku nilikuwa naendelea tu kula chakula changu pale hotelini, na akili yangu yote ilikuwa naruka ruka mara kwa mara. Ilikuwa najaribu kutafuta hatua mwafaka ya kuchukua mara baada ya kushindwa kutegua kitendawili kile cha ile namba ambayo nilikuwa nimeachiwa na Mr. Q. Niligundua kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaifanya taarifa ya kifo cha huyo jaji ichukue uzito aina yake ilikuwa ni juu ya habari ambayo ilikuwa imeambatana nayo kwamba Mtanzania ndio alikuwa anatarajia kushika nafasi yake. Hiyo hata mimi ilinivutia kweli kweli kuona kwamba Jamhuri ya Kimataifa inaweza kutupatia heshima sio tu ya kuifanya mahakama ile muhimu kuwa na makao makuu yake hapa nchini Tanzania, bali pia kutoa nafasi kwa Mtanzania kuongoza mahakama hiyo ya kimataifa. Na kwa mujibu wa maelezo ya magazeti ni kwamba Mtanzania anayetarajiwa kuchukua nafasi ile ya jaji aliyekuwa amefariki alikuwa ni kaimu wa jaji huyo, raia wa New Zealand, ambaye alikuwa na msimamo mkali mno dhidi ya watuhumiwa wa mauaji ya kimbari ya Rwanda mwaka 1994. Ingawa historia ya Mtanzania aliyekuwa ametarajiwa kuwa jaji mpya wa mahakama hiyo ya kimataifa dhidi ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ilielezwa kwa ufupi kabisa kwenye magazeti yale, lakini sikuifuatilia zaidi kwa sababu hata hivyo jaji mwenyewe mtarajiwa Nilikuwa sijawahi kabisa kumsikia kabla ya hapo. Nikalipia chakula changu pale hotelini na kisha kuondoka. Niliacha yale magazeti pale pale mezani. Nilipotoka tu nje ya ile hoteli, nilimwona rafiki yangu mpenzi Aurelia Moshi ambaye huyu tulisoma wote chuo kikuu cha Dar es Salaam na sasa alikuwa ameajiriwa katika shirika la Umoja wa Mataifa la UNDP. Hata mara baada ya kuanza kazi nilikuwa nikiendelea tu kuwasiliana naye na tulikuwa tunakutana mara kwa mara. Lakini tangu nikutane na masaibu haya ambayo nilikuwa nimekutana nayo, sikuwa naweza kabisa kuwasiliana naye hata kidogo. Na nilikuwa nahofia kukimbilia kwake kuomba msaada kwa sababu nilikuwa nahofia nitawapeleka akina Martin Lundi kwake na kumwachia matatizo zaidi. Na nilipomuona akiwa anatembea hatua chache mbele yangu, sikuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa ni yeye, na moyo ukanilipuka kwa furaha kweli kweli, kwa sababu hatimaye nilikuwa nimekutana na mtu wa karibu ambaye huyu niliona kwamba naweza kuzungumza naye. Kwa hakika kabisa alikuwa ni yeye Aurelia. Na ingawa alikuwa ametangulia mbele yangu na mimi nilikuwa namuona kutokea mgongoni, nilikuwa nimemjua vizuri kabisa kwamba alikuwa ni yeye. Niliita jina lake kwa sauti na huku nilikuwa naongeza mwendo ili kusudi nimfikie. Aurelia alisimama ghafla na kisha kugeuka. Niliona alikuwa ananitazama kwa mashaka na hatua zake zilikuwa zimesita. Ni kama ni mtu ambaye alikuwa anajiuliza kwamba huyu ambaye alikuwa anamuona mbele yake nilikuwa ni mimi kweli ama alikuwa ananifananisha. Na sura yake pia ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amepatwa na mshtuko. Aurelia, vipi mambo? Nilimchangamkia hivyo na huku nilikuwa naongeza hatua zaidi za kumsogelea na nikamtanulia mikono yangu kumkumbatia kama ambavyo ilikuwa kawaida yetu. Lakini kwa mshangao wa hali ya juu kabisa nilimshuhudia Aurelia alikuwa anaruka nyuma na kunikwepa kabisa na kunitazama kwa namna ya ajabu. Nilibaki nilikuwa namkodolea macho tu. We vipi, mbona mimi sikujui? Alikuwa anazungumza pale Aurelia na huku alikuwa ananitazama kana kwamba nilikuwa na wazimu. Unasema kwamba hunijui Aurelia? Mimi ni Tiga. Yaani inawezekana ukawa umenisahau kweli kabisa Aurelia? Nilikuwa namuuliza vile swali Aurelia kwa mshangao. Aurelia aligeuka na kisha kuanza kuondoka kwa mwendo wa haraka bila hata kunijibu swali langu. Hii tena mpya hii. Na huyu ni Aurelia kabisa ambaye mimi namjua kutoka muda mrefu. Na ni vipi anasema kwamba anijui? Nilikuwa najiuliza vile maswali. Nilimkimbilia na kisha kumshika mkono wake na huku nilikuwa namsemesha. Nilikuwa makini kweli kweli kwa sababu watu walikuwa wameanza kutushangaa pale barabarani. Aurelia, wewe si Aurelia wewe ama? Ni kwa nini unasema kwamba unijui leo? Nilikuwa namuuliza pale swali na huku nilikuwa nachungulia usoni kwa makini. Alivuta mkono wake kutokea kwenye mkono wangu ambao nilikuwa nimemshika. Hebu niache bwana, wewe vipi? Mimi sikujui kabisa. Naona umenifananisha mimi. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira na huku alikuwa anatazama mbele na alikuwa anaendelea tu kutembea haraka. Hakutaka kabisa kunitazama machoni. Lakini kama wewe si Aurelia, mbona sasa uligeuka nilipokuita? Ni kwa nini unafanya kama hivyo lakini Aurelia? Nilikuwa namuuliza pale swali. Yule dada sasa nilikuwa nashindwa kabisa kumfikiria kwamba kweli alikuwa ni Aurelia ambaye nilikuwa namjua. Ingawa nilikuwa najua fika kabisa kwamba alikuwa ni yeye. Akanitazama kwa uoga na wasiwasi mkubwa kweli kweli, na huku nilikuwa naona alikuwa analengwa na machozi kwenye macho yake. Ni kweli kabisa mimi naitwa Aurelia, lakini wewe sikujui, na naomba usinicheleweshe kabisa. Alikuwa anajibu vile tu na kisha aliondoka kwa mwendo wa haraka kweli kweli na kuniacha nikiwa nimepigwa na butwa. Ni kitu gani tena hiki jamani? Nilikuwa najiuliza vile swali pale msikilizaji. Nilimtazama huyu mtu ambaye tulikuwa pamoja kwa muda mwingi wakati nikiwa chuoni, na nilishindwa kabisa kuelewa ni nini maana ya tukio lile. Na hata pale ambapo nilikuwa nikimkodolea macho, nilimshuhudia alikuwa anafungua mlango wa gari lake ambalo hili nilikuwa nalijua fika kabisa mpaka namba za gari hilo, na kisha akaliwasha na kuondoka kwenye eneo lile kwa kasi. Lakini wakati ile gari lilikuwa linanipita, Aurelia akanigeuzia uso wake na kisha kunitazama. Niliona alikuwa anabubujikwa na machozi usoni mwake. Mungu Wangu. Ni wazi kabisa kwamba Martin Lundi amemfikia mpaka Aurelia. Nilikuwa nawaza pale tu mwenyewe. Niliondoka katika eneo hilo na huku nilikuwa nimezidi kuchanganyikiwa msikilizaji. Na huku moyo wangu ulikuwa unaniuma vibaya mno kutokana na kitendo ambacho alikuwa amenifanyia Aurelia. Ni kwa nini lakini Aurelia? Ni kwa nini umeamua kunikana kabisa barabarani kama hivyo wakati unajua kabisa kwamba nahitaji msaada wako? Nilikuwa najiongelesha pale mwenyewe. Na kusema kweli kabisa sikuwa na shaka kwamba tabia yake Aurelia ambayo nilikuwa nimeiona kwa muda mfupi uliopita wakati namsimamisha ilikuwa imetokana na yale mambo ambayo yalikuwa yamenikuta. Lakini Aurelia alikuwa ni mtu mwenye uelewa wa hali ya juu kabisa, na sio kawaida yake kabisa kufanya kitu kama kile bila kuwa na uhakika nacho. Nilikuwa na uhakika kabisa kwamba hata kama angekuwa amesikia taarifa kwamba nilikuwa kishani nayeua watu ovyo, Aurelia lazima angetaka kuongea na mimi na kujua ni yapi hasa ambayo alikuwa amenisibu na kujihakikishia mwenyewe yale ambayo alikuwa amesikia kama kweli mimi nilikuwa ni kichaa, na badala ya kuonekana moja kwa moja kwa maneno ambayo alikuwa ameambiwa ama aliyosoma kwenye magazeti. Kwa hivyo nikajua kabisa kwamba lazima kuna kitu zaidi. Lakini sasa kitu hicho kilikuwa ni kitu gani? Sikuwa na lolote la kufanya zaidi ya kurejea tu kwenye eneo langu la maficho kule Kigamboni. Siku yangu ilikuwa imepotea bila kuwa na mafanikio yoyote yale. Safari yangu ya kurejea kule kwenye ile nyumba ya wageni kule Kigamboni ilikuwa ni kama ndoto. Sikumbuki chochote ambacho kilitokea humo njiani, lakini tu nikajikuta nilikuwa nimefika na kupitiliza moja kwa moja chumbani kwangu na kujifungia. Usiku ule nilisumbuliwa zaidi na mawazo juu ya tabia ambayo alikuwa ameonyesha rafiki yangu kipenzi Aurelia Mushi nilipokutana naye kule mjini. Sikuwa na shaka hata kidogo kwamba yule alikuwa ni yeye kweli, kwa sababu hata gari ambayo alikuwa ametumia kuondoka nayo mahali pale ilikuwa ni ile ile ambayo mimi nilikuwa naijua siku zote kwamba ilikuwa ni yake. Hata namba za gari lile zilikuwa ni zile zile namba za gari lake. Nikiwa nimejilaza tu kitandani nikiwa nawaza juu ya mambo hayo, nilisikia wahudumu wa ile nyumba ya wageni walikuwa wanafungua chumba ambacho kilikuwa kinatazamana na kile ambacho nilikuwa nimepanga mimi, na walikuwa wanamkaribisha mpangaji mpya kwenye chumba kile. Mawazo yangu yakarudi kwa rafiki yangu Aurelia Mushi. Sasa ni kwa nini afanye kama vile? Nilikuwa najiuliza pale tu maswali na sikupata kabisa jibu la kunilewaza, na nikabaki nilikuwa na uchungu mkubwa kweli kweli katika moyo wangu, kwa sababu kusema kweli kabisa tukio lile ambalo lilikuwa limetokea kule mjini ndio linanikumbusha kwamba bado nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakimbia kimbia tu na sikuwa na kimbilio, na kwamba sehemu pekee ambayo ilikuwa inanifaa ni pale ambapo nakuwa peke yangu bila kuwa na mtu yoyote ule. Zaidi ya hapo, mawazo yangu yalisumbuliwa na tatizo la upungufu wa pesa ambao ulikuwa naelekea kunikumba, na nilikuwa najiuliza kwamba kwa hali hiyo nitakimbilia kwa nani sasa anipatie pesa? Na niwaze kabisa kwamba bila kuwa na pesa nilikuwa sina ujanja wa kujiokoa kutoka kwenye msako wa kina Martin Lundi. Nitakimbilia kwenye nyumba gani ya wageni ama hoteli yoyote bila kuwa na pesa? Hapo sasa nikaamini kabisa kwamba hawa akina Martin Lundi walikuwa ni watu hatari sana, hasa unapoingilia mambo yao kwa wigo mpana zaidi, kwa sababu kwa kunichukulia kikadi changu cha benki walihakikisha kwamba wamenizibia kabisa mianya yote ya kujipatia pesa, kwa hivyo kuyafanya maisha yangu kuwa magumu sana. Niliyakumbuka vizuri kabisa maneno ya yule askari wa kike ambaye alinibukia kule kwenye nyumba ya wageni maeneo ya Sinza, na nakuahidi wazi kabisa kwamba tutafanya maisha yako kuwa magumu sana hapa duniani mpaka utajuta. Nilikumbuka vizuri kabisa kauli yake yule askari wa kike kule Sinza, na niliona kabisa kwamba inaelekea kuwa kweli. Sikujua kabisa ni kwa nini hawakuzichukua zile pesa taslimu ambazo zilikuwepo kwenye begi langu kule msituni. Labda hawakufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimezishindilia chini kabisa ndani ya begi lile, na hawakuwa na muda wa kulipekua sana. Lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye angetarajia kwamba ningeweza kuwa na pesa kiasi kama kile kule porini. Nilikumbuka kwamba marehemu Ibrahim Geresha alikuwa amechukua pesa kidogo sana, na sehemu kubwa ya posho yake ya safari alikuwa amemwachia mke wake kwa matumizi ya familia yake. Sasa mimi sikuwa hata na familia kuiachia pesa. Kwa hivyo nilichukua pesa zote na kuelekea nazo kule msituni, na ndizo zilizonisaidia mpaka kufikia hapa nilipofika leo.
Ingawa bado nilikuwa na pesa ya kuniwezesha kujikimu kwa siku kadhaa zijazo, lakini niliona kabisa ni bora ningeanza kufanya utaratibu wa kutafuta pesa mapema kabisa kabla hazijaniishia zote. Nilikumbuka vizuri kabisa akaunti yangu kule benki. Nilikuwa na zaidi ya shilingi milioni 1.5 kwenye ile akaunti. Lakini sasa ndo hivyo, sikuwa na namna ya kuzipata zile pesa bila ile kadi yangu ya benki. Na njia ya kujitia kwamba kadi ilikuwa imepotea isingenisaidia kabisa, kwa sababu utaratibu nilikuwa naujua wazi kabisa kwamba nilikuwa natakiwa kutoa ripoti polisi ili kusudi nipewe RB ya upotevu wa kitambulisho cha benki, ndipo sasa benki wangeweza kunipatia kadi nyingine mpya, na kinyume na hapo hakukuwa na namna nyingine. Na swala la kwenda polisi kutoa ripoti kwamba eti nilikuwa nimepoteza kitambulisho cha benki lilikuwa ni swala ambalo haliwezekani kabisa, kwa sababu huko kulikuwa ni kama kujipeleka kwenye mdomo wa mamba. Maana nisingeweza kabisa kwenda polisi kwa jina la Nuru binti Shaweji. Nilitakiwa niende kwa ripoti kwa jina langu halisi la Tiga Mumba, ambalo ndilo lililokuwa kwenye kadi yangu ya benki na ambalo lilikuwa linatambulika kule benki. Lakini pia lilikuwa ni jina ambalo kufika sasa sikuwa na shaka kabisa kwamba lilikuwa ni jina maarufu kwenye vituo vyote vya polisi hapa mjini Dar es Salaam. Lakini pia sio Dar es Salaam tu, hata Tanzania nzima pia. Sasa nitafanya kitu gani? Niliamua kwenda benki siku iliyofuata na kisha kubahatika kutoa kiasi cha pesa kutoka kwenye akaunti yangu ya benki. Namba yangu ya akaunti nilikuwa naikumbuka vizuri kabisa kichwani, na kulikuwa kuna dada ambaye huyo nilikuwa nimezoeana naye sana pale benki, kwa sababu mara nyingi nikienda kutoa pesa huwa namwachia na yeye pesa ya kula kidogo. Kwa sasa kila mara nilipokuwa naingia pale benki huwa ananishangamkia kweli kweli. Nilitarajia kwamba zile pesa ndogo ndogo za chai ambazo nilikuwa namwachia ule dada huenda zikanisaidia kupata pesa bila kulazimika kutoa kitambulisho changu cha benki. Nilipanga kwamba mara baada ya hapo sasa ningemfuatilia rafiki yangu Aurelia Mushi ili kusudi nipate kujua kiini cha ile tabia yake ya ajabu ambayo alikuwa amenionyesha pale ambapo nilikuwa nimekutana naye. Huenda ningepata mwanga wa kunirudisha katika ufumbuzi wa mtihani ambao ulikuwa umenikuta. Na kwa muda ule nilikuwa nimesahau kabisa masuala ya The Rickshaw, The Bastard pamoja na The Key. Mara baada ya kufika pale benki sasa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Samahani kidogo dada, lakini sasa itabidi nipate kibali cha kukupatia pesa kutoka kwa bosi wangu. Si unajua tena mambo ya kufuata taratibu we. Yule dada ambaye nilikuwa nimemtarajia kwamba angekuwa ni mwepesi kunielewa pale benki na kunipatia pesa bila usumbufu na vipingamizi, alizungumza pale na huku alikuwa na tabasamu kijinga. Uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa amependa kabisa hali ile. Kwamba ni lazima kabisa ufanye kama hivyo dada. Lakini wewe unanifahamu vizuri kabisa dadangu ama. Na hiyo ni akaunti yangu ya muda mrefu kabisa na wewe unajua. Mimi huwa nakuja hapa benki mara nyingi tu kuchukua pesa kwenye hiyo akaunti. Nilikuwa namjibu vile huyu dada na huku nilikuwa naanza kujutia maamuzi yangu ya kuja hapa benki. Nilikuwa nimecheza bahati nasibu mbaya kweli kweli kuja hapa benki, kwa sababu pia ingewezekana hata hapa benki walikuwa na habari zangu zote kuhusu mimi. Lakini sasa nilikuwa najiuliza kwamba ningeishi vipi bila kuwa na pesa. Kilichoendelea hapa benki tutakutana nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya 18. Dada yetu Tiga Mumba kweli ameingia kwenye 18 za watu. Atatoka vipi? Sehemu ijayo tutaanzia hapa hapa benki, ambapo ni wazi kabisa kwamba hata watu hapa benki walikuwa wamepata taarifa zake. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.